Ni matumaini yangu ya kuwa umeamka salama na u heri wa afya, la ikiwa unaugua Bwana aweze kukuponya. Karibu katika sehemu ya pili ya usomaji wa Kesha la Asubuhi, na leo na kesha letu lina jina linakwenda kwa jina linaloitwa Jina Lipitalo Majina Yote, na mwandishi wa kitabu hiki ni Ellen Gould White. Leo Julai 1 tunakwenda kubarikiwa na somo lenye kichwa kinachosema Bwana. Karibu tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa mibaraka yako tele. Tunakuomba Roho yako Mtakatifu atufundishe maneno yako yaliyo mema, yakabariki mioyo na maisha yetu, na ukatutumie mibaraka kwa wengine. Kwa jina la Yesu, amina. Somo lina kichwa kinachosema Bwana. Fungu rejea linatoka katika kitabu cha Yohana 2 mstari wa 24 linasema, lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote. Maelezo yanasema, wale tu ambao daima wanapokea mgao mpya wa neema ndio tu watakaoweza kuwa na nguvu itakayowiana na mahitaji yao ya kila siku na uwezo wa kutumia nguvu hiyo. Badala ya kutazamia wakati mwingine ujao ambapo kwa njia ya uwezesho maalum wa kiroho watapokea uwezesho wa kimuujiza wa kuongoa roho, wanajisalimisha kila siku mikononi mwa Mungu ili awafanye kuwa vyombo vinavyofaa kwa ajili ya matumizi yake. Kila siku wanatumia vizuri fursa zilizo karibu yao kwa ajili ya huduma. Kila siku wanatoa ushuhuda kwa ajili ya Bwana wao mahali popote walipo, iwe katika mazingira sahili ya kazi za nyumbani au katika mikutano mikubwa ya hadhara ya kihuduma. Kwa mtendakazi asiyejiweka wakfu kikamilifu, kuna faraja ya ajabu katika kujua kuwa hata Kristo mwenyewe wakati wa maisha yake hapa duniani alitafuta kwa Baba yake kila mgao mpya wa neema iliyohitajika. Na kutoka katika uhusiano huu na Mungu alitoka kwenda kuwaimarisha na kuwabariki wengine. Muone Mwana wa Mungu akiwa amepiga magoti akimwomba Baba yake. Ingawa yeye ni Mwana wa Mungu, anaimarisha imani yake kwa njia ya maombi na kwa kuongea na mbingu. Anakusanya nguvu kwa ajili yake mwenyewe ili aweze kumudu kuupinga uovu na kutoa huduma zinazokidhi mahitaji ya wanadamu. Kama kaka mkubwa wa jamii yetu ya wana na binti za Adamu, anayajua mahitaji muhimu ya wale ambao japokuwa wamezungukwa na udhaifu na wanaishi katika ulimwengu wa dhambi na majaribu, bado wanayo shauku ya kumtumikia. Anajua kuwa wajumbe ambao anakusudia kuwatuma ni watu dhaifu, wanaokosea, lakini kwa wote wanaotoa maisha yao kikamilifu ili kumtumikia, anawapa ahadi ya msaada wa kimbingu. Mfano wake mwenyewe ni uhakikisho kuwa maombi ya dhati ambayo mwombaji hachoki kumwomba Mungu kwa imani, imani inayomfanya mtu kumtegemea Mungu kabisa na kujiweka wakfu kusikobakiza kitu kwa kazi ya Mungu, kutaleta kwa wana na binti za Adamu msaada wa Roho Mtakatifu katika vita dhidi ya dhambi. Kila mtendakazi anayefuata mfano wa Kristo ataandaliwa kupokea na kutumia nguvu ambayo Mungu ameahidi kwa kanisa lake kwa ajili ya kukomaza mavuno. Kutoka asubuhi hadi asubuhi nyingine, wajumbe wa Injili wanapopiga magoti mbele za Bwana na kufanya upya viapo vyao vya kujiweka wakfu kwake, atawapa uwepo wa Roho wake pamoja na nguvu yake inayoamsha na inayotakasa. Wanapoondoka na kwenda nje kwa ajili ya majukumu ya siku, wana uhakika kuwa wakala asiyeonekana wa Roho Mtakatifu anawawezesha kuwa watendakazi pamoja na Mungu. The Acts of the Apostles, kurasa wa 55 na 56. Tafakari zaidi inasema, ikiwa Yesu anataka kushughulikia mahitaji yangu ya kina kabisa, ni eneo gani la maisha yangu inanipasa nimfungulie? Kutoka katika somo la leo lenye kichwa kinachosema Bwana, kama tujuavyo, Bwana ni yule, ni bosi kwa ufupi, ni kiongozi ambaye anakupa maelekezo na yote atakayokuelekeza utayafanya. Ndivyo Kristo anavyopaswa kuwa katika maisha yangu siku ya leo na maisha yako mpendwa msikilizaji. Katika yale yote anayoyaagiza wewe kuyatenda, ikiwa kutenda kazi kwa bidii, kula kwa kiasi, kushika sheria na amri zake, ndivyo tunavyopaswa kuenenda kwa siku ya leo. Bwana atubariki katika kutenda hilo na kumtii kama Bwana na kiongozi wa maisha yetu. Tupate kuomba. Baba mwema, tunakushukuru kwa neno lako. Tuko tayari kufuata njia unayoiongoza kama Bwana wetu.
Tuongoze ukitusaidia na kutushika mkono, tunaomba kwa jina la Yesu, amen.